Kisa Mwaipiana kwa taarifa hiyo. Michuano ya wazi ya mchezo wa gofu iliyoshirikisha klabu saba za hapa nchini imefikia kilele chake jana jijini Arusha, huku chama cha mchezo huo nchini kikiweka bayana kuwa tayari kimeanza mpango kabambe wa kuwafundisha vijana mchezo huo kuanzia ngazi ya shule za msingi na sekondari ili kuupaisha mchezo huo. Tupate taarifa kamili.
Klabu zilizokuwa zinachuana kwenye mitanange hiyo ni Moshi TPC, Kili Golf, Lugalo Golf Club, Widu Resort Dar es Salaam, Morogoro Club, Misenyi ya Bukoba na Arusha Gymkhana wakiwa wenyeji. Mshindi wa jumla wa michuano hiyo ameibuka Isaac Mwanyenche kutoka klabu ya Kili Golf ya mkoani Kilimanjaro. Kwa mjibu wa viongozi wa gofu nchini, kipaumbele katika kuhakikisha mchezo huo unaendelezwa nchini kwa sasa ni kuibua na kuendeleza wachezaji vijana, ambapo tayari mpango huo umeshaanza kutekelezwa katika shule za msingi na sekondari.
Mara nyingi ukiwa na mashindano hapa Arusha, wachezaji kama wa Morogoro au Gymkhana wanakuwa wachache, lakini safari hii kwa kweli imeonyesha mfano mzuri, kwa sababu tumekuwa na wachezaji kutoka vilabu vyote vya Tanzania ambao wameweza kuja kushiriki huko Arusha. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa, na kwa kweli inaonyesha kwamba angalau sasa mchezo wa golf watu wengi wameanza kuupenda na kushiriki.
Tukianza na Lugalo pale, kuna vijana wengi sana ambao wanaoka training pale ama professional golfers ndio walimu wetu wanasaidia kufundisha pale Gymkhana. TPC nao sasa hivi kwa mfano wana junior 80 ambao ni sio jambo dogo.
AP Old Mutual Arusha Open ni mwendelezo, mwaka jana, mwaka huu na tunaendelea zaidi. Tunachowaomba Watanzania ni kwamba wajitokeze kucheza gofu. Ile kasumba kwamba gofu ilikuwa ni mchezo wa matajiri imeondoka sasa hivi.
Channel 10 imefanikiwa kuongea na baadhi ya washindi, ambapo kwa upande wa makundi Division A mshindi ni Shaban Kibuna akifuatiwa na Richard Mtweve. Kwa upande wa kundi la wadogo yani juniors, mshindi alibuka Almadius Simon kwa kupiga mikwaju ya jumla 131.
Ushindani ulikuwa ni mkubwa, kwani kila mtu kaja kushindana na tumetoa ushindani mkubwa kwa vilabu vyote vilivyoshiriki na hatimaye nimetangazwa kuwa mshindi wa Division A.
Nzuri, sasa kwanza nilipiga 44, sasa pili kapiga 35 gross. Jumla kuna 79, kuna 19, kabaki 60. Nicheza vizuri na nilikuwa mshindi.
Ni mwanamichezo wako Emmanuel Kasim Mwakapotela, Channel 10.